Nataka uangalie vizuri kwa ubao. Uliandika kuhusu viambishi.
Ndiyo.
Kwa hivyo viambishi ni mofimu au unaweza kuziita istilahi, lakini mimi napenda sana uziite ni mofimu ambazo huongezwa, zinaongezwa kwenye mzizi wa kitenzi, zinaongezwa kwenye mzizi wa kitenzi ili neno lilete maana. Kwa hivyo zina maana kuwa lazima ziongezwe, zinaongezwa kwenye mzizi na mzizi huu ni wa kitenzi. Si ulisoma kuhusu vitenzi? Ili neno liweze kuleta maana. Na ni vizuri nikuambie maana ya mzizi ndio ujue zinaongezwa kwa mzizi upi. Mzizi ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki na inabeba maana kuu. Haibadiliki na inabeba maana kuu. Na nitakupa mfano. Usiangalie kitabu, angalia kwenye ubao. Tuangalie neno kama anacheza. Ukiambiwa, ulikuwa unaambiwa unanyambua. Ukinyambua anacheza unasema nini? Tunacheza. Chezesha, si ndio? Nini tena? Cheza cheza. Nini tena?
Cheze.
Chezewa. Kwa hivyo wakati wote ukiambiwa tafuta mzizi wa neno, unaandika neno hilo katika kauli mbalimbali au unanyambua ndio uweze kupata mzizi. Mzizi wa anacheza ni nini? Sehemu ambayo haibadiliki ni nini? Cheza. Chez, hakuna cheza. Si unaona kuna unachezewa, kuna cheze, kuna cheza. Sehemu ambayo haibadiliki ni cheza. Kwa hivyo ili kujua mzizi wa neno lazima neno hilo uliandike katika kauli mbalimbali au unyambue. Tuangalie mfano pale anatembewa, anatembea. Kuna tembeza, nyambua tena, kuna nini tena? Tembelewa.
Tembezwa.
Tembezwa. Kwa hivyo sehemu ambayo ibadiliki ni gani?
Mbe.
Tembe. Hiyo ndio ibadiliki. Kwa hivyo tembe ndio mzizi. Na ukiangalia katika hali hii, wakati tunasema neno anacheza, mzizi uko hapo wapi? Katikati, cheza. Si tulipata hiyo sehemu ndio ibadiliki. Tukaangalia pale kwa tembea haibadiliki, si ndio? Sehemu hiyo ndio haibadiliki. Tuangalie mfano mwingine wa kutafuta mzizi bado ndio uweze kuelewa. Piga, nyambua piga. Mpigia. Pigiwa. Aha, nini tena? Pigisha. Aha. Pigisha. Kisha pigiana. Aha. Tumeshaandika pigisha. Kwa hivyo sehemu ambayo imerudiwa rudiwa ni gani? Pig. Kwa hivyo mzizi wa piga ni nini? Kwa hivyo mzizi ukiupata lazima unyambue kitenzi hicho katika kauli mbalimbali. Sasa ukishapata mzizi hivyo, unapaswa kuwa kujua kuna aina mbili ya viambishi. Kuna viambishi awali na viambishi nini? Tamati.
Tamati.
Viambishi awali vinakuja kabla ya mzizi na viambishi tamati vinakuja baada ya mzizi. Kwa hivyo hapa tulipata mzizi katika neno anacheza, tukasema kuna mzizi ndio huu. Ndio nini? Mzizi. Kwa hivyo ana, maneno haya yanakuja, samahani, si maneno. Mofimu hizi zinakuja kabla ya mzizi, zinaitwa nini? Viambishi awali.
Na hii mofimu inakuja baada ya mzizi, inaitwa kiambishi nini? Tamati. Twende kwa neno atembea, au tuseme hata anatembea. Tulisema mzizi ni upi? Tembe.
Tembe.
Kama mzizi ni huo tembe, ana ambayo iko kabla ni viambishi nini? Awali.
Awali.
Na kisha a ni kiambishi nini? Kwa sababu ni kimoja, tamati.
Samaki.
Vinakuja mwishoni. Na ukiangalia pale wakati tulikuwa tunaandika tulisema kuwa vinakuja kabla ya mzizi. Tukasema anapika. Ukisema anapika, mzizi katika anapika ni nini? Pik. Wanapika, alimpikia, ninapika, utapata ni pik. Kwa hivyo viambishi ana ambavyo vinakuja kabla ya mzizi ndio vinakuwa nini? Vinakuwa viambishi awali. Uliandika hayo. Na viambishi awali vina majukumu mbalimbali. Kwanza vinaweza kuonyesha nafsi. Vinaweza kuonyesha nafsi. Nafsi ni mtu au kitu ambacho kinahusika. Vinaweza pia kuonyesha wakati. Kwa sasa nataka ujue tu hizo. Kidato cha pili nitakufunza zaidi. Vinaweza kuonyesha nafsi kama wakati ambapo unasema atembea, hii a inaonyesha nafsi. Na nafsi lazima nikufunze nafsi hizo. Kuna nafsi ya kwanza ulifunzwa, nafsi ya pili, nafsi ya tatu ulifunzwa. Nafsi ya kwanza ni mimi. Kwa hivyo kiambishi chake ni ni. Wingi ni nini? Sisi. Kwa hivyo sisi kiambishi chake ni sisi tu. Alafu pili ni mimi, kisha
Wewe.
wewe, uli. Alafu wingi ni nini? Ninyi. Unaweza kusema nyinyi au ninyi. Ninyi mli. Alafu kuna nafsi ya tatu yeye. Yeye ali. Au unasema wingi yeye na wingi wa yeye ni wao. Kwa huo wao wali wa. Vizuri. Kumbe unajua. Kwa hivyo sasa ukija hapa kama katika hili anatembea, hii a peke yake hii inawakilisha nafsi ya ngapi? Ya tatu umoja. Si unaona ndio hii hapa?
Ndio.
Unasema huu unakuwa ni umoja, huu unakuwa ni nini?
Wingi.
Wingi. Kwa hivyo unasema ni nafsi ya tatu umoja. Hii ukisema peke yake. Pia kama wakati ulikuwa tunasema anatembea, na inawakilisha nini? Na inawakilisha wakati. Wakati upi?
Uliopo.
Uliopo, si ndio?
Ndio.
Wakati uliopo ni? Wakati uliopo ni na. Wakati uliopita? Wakati uliopita ni nini? Nini? Nili, si ndio? Haya, wakati timilifu, hali ya timilifu, si timilifu, hali yake ni me. Wakati ujao ta. Kwa hivyo unaangalia inaonyesha hivyo. Hivyo viambishi vinaweza kuwakilisha kwanza nafsi vile nimekuonyesha, au wakati au njeo. Wakati uliopita unawakilishwa na li, wakati uliopo na na, wakati ujao na ta, hali timilifu ni me, na wakati wa mazoea hu. Pia huonyesha ukanushaji. Kwa mfano unaweza kusema sitembei. Hii si ni nini?
Ukanusho.
Ukanushaji. Lakini sasa nikikuuliza tu kwa mtihani utasema hiki ni kiambishi awali. Utashinda ukienda huko ndani. Kidato cha pili ndipo utasema zaidi, si ndio? Utasema ni kiambishi awali. Si umejua kiambishi tamati kinakuja baada ya mzizi? Hivyo tu ndio nataka ufahamu hayo tu peke yake. Hayo ni muhimu sana uyafahamu kwa sasa. Hata sitaki ujue kuwa inaonyesha ngeli kwa sababu utachanganyikiwa. Nataka tu ujue kuna viambishi awali na viambishi nini?
Tamati.
Tamati.
Kwa hivyo nataka tufanye zoezi pale, ufanye zoezi kabla ya kesho. Ulifanya bainisha viambishi 25? Haya, vizuri. Tupitie viambishi hiyo. Nilizaliwa Mombasa. Viambishi awali ni vipi? Ukurasa 25. Nyosha mkono. Naam. Eh? Nini? Ni ati nini? Eti ni nini? Bainisha viambishi awali katika sentensi. Nilizaliwa Mombasa. Aha. Nilizaliwa, unaangalia kitenzi, si ndio? Na nimekwambia ukipewa ile nilizaliwa unanyambua, si ndio? Amezaliwa. Kuna neno kama zaa, si ndio? Kwa hivyo mzizi ni nini? Zal. Si ni zal? Kwa hivyo ina maana kuwa viambishi awali ni nili. Lazima kwanza unyambue, huku unajua hivyo.